Visa vya wizi wa mifugo vikiendelea kushuhudiwa katika kaunti mbalimbali.
Good morning, sir. Suyanka Cunningham, County Police Commander Meru, sir.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amezuru eneo bunge la Igembe Kaskazini kutathmini hali ya usalama baada ya wezi kuwaiba mifugo. Waziri akisema ijapokuwa amefanikiwa kuwapata baadhi ya mifugo, kikwazo kikuu cha kuwapata waliosalia ni mvua inayoendelea.
Much of the livestock that has been stolen has been recovered. We have a few that is still outstanding, including the latest attack which took place 3 days ago. The livestock that was stolen has not been recovered because of the weather and other complications that made it difficult for the officers that were tracking that livestock to succeed. But we are still looking for them because this weather has affected everybody, including bandits.
Onyo kali pia limetolewa kwa wanasiasa ambao wamekuwa wakipenyeza siasa katika vita dhidi ya wizi wa mifugo. Ahadi ikiwa hata kama mwanasiasa yeyote anaunga mkono serikali au la, mkono wa sheria utakabiliana naye.
We have instructed our security agencies to make sure that the war against cattle rustlers is not in any way politicized. And any political leader who uses politics to complicate the war against banditry, legal action will be taken against them, irrespective of their political persuasion, whether or not they are leaning towards the government political party or the opposition. Will take action against them.
Waziri pia amebaini kuwa wanapania kukabiliana na majangili wale kutoka himaya yao. Hapa serikali ikitarajiwa kuwapa mafunzo maafisa wengine 140 wa akiba watakaosaidiana na maafisa kukabiliana na wezi wa mifugo.
To go out of our way not only to secure communities from attacks, but also to take preemptive measures and neutralize the threat of bandits from source. Of an additional 140 NPRs, we are going again to see a shot in the arm to our agencies here. We will increase that number, we'll train more NPRs in the years ahead, and we will also continue giving our officers facilitation in terms of vehicles, fuel, and other personal protection equipment, so that when they track animals that are stolen, their lives are not exposed to danger.